Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ungana nami sambamba katika video hii ili kufahamu ni nini sababu iliyosababisha Anjella kaamua kuondoka Konde Music Worldwide. As I told you kwenye video iliyopita ni kwamba katika video yake hii mpya ambayo ameitoa leo ya Blessing imekuwa na majibu na maneno mengi sana, yani vitu vingi vimezungumzwa mno katika hali ya vitendo. Nadhani hiki ndo kitu kilichokuwa kinamfanya Anjella akatae interviews nyingi sana, kwa sababu asilimia kubwa tunapomtafuta alikuwa hawezi, hana muda na hataki kabisa kurespond kwa ajili ya interviews. Kauli yake ilikuwa ni moja tu kwamba muda ukifika ataongea kila kitu, muda ukifika atazungumza kila kitu. Nadhani sasa muda aliokuwa akiusubiri ni huu ambao ameamua kuzungumza katika video yake. Awali ya yote, video ni kali. Tukubali tukatae, video ni kali. Chris amefanya vizuri kabisa mle ndani. Kaua, ni video moja kali sana sana sana, Blessing. Lakini pia kitu kingine ambacho kiuhalisia kimeonyesha ni kwa namna gani ye mwenyewe amejituma na amejaribu kuvaa uhalisia na uhusika. Maybe kwa sababu situation ambayo inaendelea ni ile ambayo ilimtokea ye mwenyewe, kwa ikawa rahisi kwa upande wake kuvaa uhusika, lakini watu wengi wame criticize namna ambavyo ameitupa kanda inaonyesha inapiga ngoma ya Harmonize. Awali ya yote, kwanza nawapa shout out jamaa wanaoitwa The Founders Media ambao wamesimamia mchongo mzima wa hii video na maeneo tofauti tofauti yaliyoshutiwa hii video. Lakini pia lazima tumpe heshima yake director wa hiyo video yenyewe ambaye kiuhalisia ni director Chris, naye kafanya vizuri kabisa. Watu ambao wamefanya graphics vile vile kama Mkwawa, naye amefanya vizuri vile vile na yeye mwenyewe. Turudi kwenye the main topic. Ikumbukwe kuna kipindi ambacho Mwijaku aliwahi kuzungumza jambo moja hivi kuhusiana na namna ambavyo Kajala alibadilisha mifumo baada ya kupewa umanager pale Konde Music Worldwide. Watu wengi tulisema Mwijaku ni mropokaji na ni mtu ambaye anazungumza kwa maslahi yake binafsi. Ni mtu ambaye huwa hazingatii mipaka na ni mtu ambaye hatakiwi kuaminika kirahisi hata mara moja, kwa sababu asilimia kubwa ya mambo ambayo huwa anayafanya anaangalia zaidi upande wake na anajali maokoto zaidi. Lakini alisisitiza kwamba yeye kitu kilichomuondoa ni baada ya kuja Kajala, alianza kuzuia baadhi ya mipunga kwenda kwa upande wake. Kipindi yupo Harmonize akienda alikuwa anachota na anapata hela za kodi na stuff kama hizo, bado pia watu tukampuzia. Na baada ya kuachana na Kajala, Mwijaku alisema yeye anarudi kwa Harmonize kama kawaida na atabaki kwa Konde Music Worldwide, lakini kwa sababu Kajala ameondoka, basi yeye kwake hakuna kipingamizi. Kukawa na tetesi tena kwamba moja kati ya sababu inayomfanya Anjella apate wakati mgumu Konde Music Worldwide na ku sign out ni kutokana na kwamba alikuwa anahisiwa kwamba ana date na Harmonize, jambo ambalo halina uthibitisho mpaka saizi na yawezekana lisiwe na ukweli wowote ule mpaka sasa, kwa sababu ye mwenyewe Anjella hajawahi kuthibitisha hicho kitu. Lakini maybe sasa kwenye hii video ndo inaeleza dhahiri kwamba huenda zilikuwa ni hisia za mwanadada Kajala ambaye kwa namna moja ama nyingine ndiye aliyekuwa ametengeneza hii situation ya ili Harmonize aonekane mbaya maybe ama aonekane hajali na mambo kadha wa kadha. Kitu kingine kikubwa na cha msingi zaidi kilichoonekana kwenye hii video, yes, Kajala alikuwa anazuia mambo mengi yasiende kwa upande wa Harmonize, na ndio maana kwenye mstari ambao umekuja kuleta maana sana baada ya ile video ni mstari anaosema hivi: kuna kipindi mapenzi yanaweza kukutoa kwenye reli kabisa, kwamba the focus you had before you have your lover maybe inaweza ikaharibika kabisa kwa sababu umeshaingia huko, kwamba ile ulipanga kitu fulani, kipi nifanye, nisogee wapi, lakini kwa sababu umeingia kwenye mapenzi, wakati mwingine inaweza ikakuharibia kabisa mipango yako ya maisha na zile focus ulizokuwa umeziweka. Na hii inathibitishwa na kauli ambayo hata Cheed yeye mwenyewe jana kaizungumzia kwamba wao walivyoenda Konde Music Worldwide, kwa mfano yeye Cheed pamoja na Killy, kwa sababu walitoka kwenye recording label ambayo ni ya moto, kwa maana ya Kings Music, ni wazi kwamba anasema walienda kuongezea nguvu kwa.
Harmonize, kumfanya ile target aliyokuwa ameiweka izidi kuwa kubwa na kusonga mbele zaidi ya vile watu ambavyo walitarajia ama walitegemea. So ni kitu ambacho Cheed yeye mwenyewe alikizungumza jana. Baada ya huo mstari akaendelea Anjella akasema kwamba wakati mwingine mapenzi yanaweza kufanya utoke kwenye reli, na kwa sababu kuna baadhi ya wapenzi wanapenda kukuona unafeli. Sasa hapa ndo inapoonekana kwamba Anjella yuko tayari, anatakiwa atoke. Tafsiri ambayo ni kwamba maybe kulikuwa na ngoma zipo ndani tayari, inatakiwa sasa Anjella atoe nyimbo, lakini anapoenda kumcheck boss Harmonize amelala na bebebebe yupo kifuani, ambaye exactly ni mtu ambaye anafanana na Kajala, na ndo kitu ambacho wamekifanya kina director Chris. Sasa Harmonize anatoa mpunga ili ampatie Anjella atoke, kwa maana ya kwamba kwa mimi binafsi nilivyotafsiri, either anapewa pesa ya matumizi kama msanii, lakini pia apewe pesa kwa ajili ya promotion ya kazi zake, lakini pia inaweza kawa ni pesa ambayo alikuwa anapewa ili mradi ifanyike ama ionekane kama ni sehemu ya yeye Anjella kupewa gawio lake kwa kazi ambayo anaifanya. Lakini hiyo pesa ikazuiwa na mwanadada ambaye ana mfanano kabisa wa Kajala, ana mind kabisa na anaichukua hiyo hela anatia mfukoni yeye. Ikumbukwe moja kati ya ahadi ya Harmonize kipindi anarudiana na Kajala ilikuwa ni kumpatia nafasi Kajala kuwa manager, na baada ya kupewa management ya Konde Music Worldwide, haya yote ndipo yalipokuja kutokea. Alianza Country Wizzy akachomoka, baadaye tukaja kuona release ya Anjella, afu tukaja kuiona Cheed na Killy na wao wanaondoka, na kabaki Ibra peke yake ambaye until now na yeye bado watu wanamlalamikia kwamba hapewi attention na ile promotion ya kutosha na uachiaji wa nyimbo si mara kwa mara kama ambavyo bosi wake huwa anafanya. Sasa kwa tafsiri ndogo tu ya hiki ambacho kimeonekana kwenye hii video, so ni dhahiri yale maneno yalikuwa yanasemwa kwamba Kajala ni miongoni mwa watu ambao wamechangia kwa Anjella kuondoka Konde Music Worldwide, inaweza ikawa na uhalisia wa asilimia zaidi ya 80 kwa sasa, kwa sababu ukipita katika ukurasa wa Instagram wa Anjella tena ameposti kipande cha video ambacho anasema "We don't have time to wait anymore, finally Blessing official video is out on YouTube." Lakini hakuishia hapo, alitoa appreciation kwa director Chris, the founders media, lakini pia na digital ambazo wamefanya mtu wa digital na graphics ambaye ni Mkwawa. Baada ya hapo akaongeza post nyingine ambayo amesema hivi, "This the true story." So which means each and everything which you are seeing in this video, it means ni moja kwa moja vina uhalisia. Kila kitu tunachokiona katika hii video vina sehemu ya ukweli na uhalisia. Sababu kama amesema ni hadithi ya kweli, je, itakuwa ni hadithi ya nani? Itakuwa ni hadithi ya mtu mwingine mbali na yeye, kitu ambacho ni well no. Moja kwa moja itakuwa ni hadithi inayomhusu yeye mwenyewe Anjella, na yawezekana ameamua kuisimulia kwa namna hii. Ni kweli watu wengi walimsubiri kwa hamu sana na kujua anakujaje. So finally now tunaweza tuka conclude kwamba kwa kiwango fulani Kajala alichangia bwana I mean hawa watu tuseme Konde Music Worldwide kuachana na baadhi ya wasanii wao. Lakini kikubwa ambacho anakisisitiza hapa Anjella ni kwamba sometimes we have to be carefully na watu ambao tuna date nao ama watu ambao tunakuwa nao kwenye maisha, kwa sababu wengine anaweza kawa ni sehemu ya kukurudisha nyuma kwa kile ambacho ulikuwa umefocus, kwa sababu focus kubwa ya Harmonize ilikuwa ni kutengeneza moja kati ya strong recording label in East Africa and Africa in general, kwamba kuwe na moja kati ya sehemu ambapo tunajua ukitaja Konde Music Worldwide popote Africa, basi wajue Killy, Cheed, Country Wizzy, Ibra na Harmonize mwenyewe plus Anjella. Lakini saizi ukitaja Konde Music Worldwide popote pale, basi utamtaja Harmonize then Ibra, inakuwa imeisha, which is out of expectations, lakini pia nadhani ni nje ya mipango ya Harmonize. Ila kwa kuwa alisema ni chuo mtu unapita, maybe wale wamesha qualify, so labda tunatarajia recruitment ya watu wengine. So I think mpaka sasa zaidi ya asilimia 80 amejibu hisia za watu wengi waliokuwa na hisi sababu ya yeye kuondoka Konde Music Worldwide, basi Kajala anahusika kwa namna moja ama nyingine. Waona maoni gani? Acha comment hapo chini, usisahau kusubscribe, share na ndugu jamaa na rafiki, na ukiipenda basi like, lakini pia usisahau kutuachia ujumbe wako. Hatua TV with you everywhere.